Hivyo hivyo. Kama naona Machakos County, juzi Muthama Jameson amesema kiti ile amekalia ni kubwa kuliko hii ya ugavana.
Yeye amesema hataki kitu yoyote pale Machakos.
Amejitoa, amejitoa. So pale ni Wavinya. Wavinya amebaki na Makau. Makau who is a member of parliament for Mavoko.
Mavoko wanawaita pale.
Wavinya sasa ita na Waita pia yuko, lakini naona saa hizi sana ile siasa naona sana ni Wavinya na Makau na Wavinya na Makau, lakini naona ita depend sasa na majenzi.
Ndio. Na Makau.
Wavinya amesaidia watu wa Machakos vipi? Amewafanyia kazi aje?
Ndio.
Na sana vijana amewafanyia kazi gani? Makau is speaking slowly, na kwa siasa mtu speak slowly. Wako chama moja ya Wiper, mwishowe ndio sasa wataamua watafanya aje.
Ndio.
Hata last elections walijaribu wakaongea, sijui wakasema mmoja anaenda one term, mwingine anarudi.
Ndio.
Lakini mimi kama mwanasiasa ninasema si mimi na support Wiper, lakini I'm still in KANU, lakini I'm a supporter, bigger supporter of Wiper. Naona mimi kura yangu kwanza zitapewa Wavinya. Nitapigia labda Makau.
Hiyo ushatangaza na ushaamua.
Ni kama mi nitapigia Makau kwa sababu Makau anakaa anaweza tusaidia kati ya watu wa Kangundo.
Ndio.
Sasa Wavinya nimempigia mara tatu, lakini hata simu hachukuangi. Ukimpigia simu hachukui.
Ndio.
Sasa ni rafiki yangu namjua, lakini hachukuangi simu na unajaribu saa zote mimi simpigii ni muombe pesa ama chochote.
Labda ushauri.
Ushauri tusaidiane, there is a lot. Hata mimi kama mwananchi wa mkazi wa Machakos, kuna vitu mingi naweza mwambia zinaweza tusaidia kwa county. Kuna vitu zingine naona haziendi vizuri, tunaweza kaa, nipe tu 30 minutes tuongee tu, nimwambie hapo naweza fanya, na kama naweza pia naweza niambie na wewe si ukae hapa usaidie tufanye hiyo, unasema si unaelewa?
Kwa hivyo unahisi kwamba labda hii inaweza kuwa inafanyika kwa wengi wa wana Machakos?
Kila pahali ndio hiyo. Unaona sasa saa hizi kuna wale watu wanasema Wavinya ni one term. Tunaona Makau Waita pia yuko, nimeona ametembea pale, alienda football akakuta hao vijana wanacheza juu ya mawe.
Ndio, nimemwona pia akikagua mabarabara na huko Katangi na huko pia.
Yes, kuna hizo mashida.
Aha.
Alisimama na Wavinya, si yeye ndio alikuwa namba 2. Sasa tunawaangalia wote tuone inaendaje, lakini kusema kweli, to me, my opinion, I think Wavinya has failed me.
Ndio.
Lakini pia ni mapema. I will support somebody different, but not her, because for me she has let me down as an individual.
Ndio.
Sijui kwa watu wa Machakos na watu wengi pale naongea nao sana sana, the elite, they are not happy.
Ndio.
Yeah, lakini kuna wale pia wanasema amefanya kazi nzuri, lakini ni mapema, wacha tuone tukifika hapo tutajua, lakini kura yangu mimi simpati.
Hizo siasa nimeziona katikati ya gavana Wavinya na seneta wa Machakos ambaye ni Agnes Kavindu juzi pale eneo la Masii. Tumeona seneta Kavindu alikuwa ameghadhabika sana na akatoa matamshi pale akasema, nyinyi watu wa Machakos nimekuwa nikiwatetea sana na nitaendelea kuwatetea kwa maana kuna vitu hazifanyi kazi, na akataja sana mambo na mahospitali, na pia akafika mahali akasema kama mlikuwa mnataka niwajibu venye mlikuwa mmetumwa, nimewajibu. Na hili jambo likazua sana sitofahamu katika wananchi wa Machakos, wanauliza nini inaendelea, Wavinya hawafanyii kazi?
Kuna shida mingi, hata mi nimesoma na wewe umesoma pia kwa mtandao. Kuna mambo ya macorruption, hizi hazifanyi vizuri, hizi hazifanyi vizuri, watu wanaiba pesa. Kavindu walikuwa na Wavinya, they were very close friends, na wote si ni Wiper.
Yes.
Kavindu ndio the senator for Machakos, lakini unajua kuna pahali inafika mtu anaingiwa na kiburi. Unajua kuna uongozi pia una kiburi. Sasa unakalia kiti unasahau kuna watu ulikuwa nao na utaki ushauriwe, uonyeshwe the way forward or the way you can do things better.
Ndio.
Sasa I think Kavindu na Wavinya pia wamefika hapo, lakini walikuwa marafiki sana sana.
Ndio.
Sasa ndio hiyo tu hii shida unasikia, mi nasema pia na hiyo maneno ya hospitali. Nimeenda hospitali ya Kangundo, nimeenda hospitali ya Machakos, nimeenda
Kwanza pale Kangundo imeangaziwa siku mingi sana.
ya Kangundo, ukienda Machakos. Sasa ukitoka hapo hata uende huko Matuu uangalie sasa Kangundo iko tu karibu na Machakos, uende Machakos, na nimeenda kuona wagonjwa huko, kuna shida.
Na shida ziko mingi. Haya, kuna shida ya corruption. Uelewi, kuna shida ya speaker. Hata speaker wanakosana. Huwezi ukakuwa unakosana na kila mtu.
Ndio.
Shida iko wapi? Ni kiti tu umekalia, unasikia umekuwa too bossy. Sasa unajua umechaguliwa. Lazima ufanyie wananchi kazi. So tuko hapo, wacha tuone.
Ndio.
Lakini kuna kitu ingine lazima tuelewe pia. Yeye ni Wiper member sana.
Ndio.
Na yeye pia ni rafiki wa our presidential candidate sana.
Kalonzo Musyoka.
Anamsupport sana. So ita depend pia na vile chama ya Wiper itafanya siasa zake Ukambani. Lakini it's not definite that kwa sababu wewe ni Wiper utashinda. Kalonzo atapata kura zake zote, hakutakuwa na shida. Lakini lazima kuwe very careful pia asipatie watu ma candidates wako weak pale kwa ground. Kwa sababu pia hiyo itamfanya sasa akuwe amekuwa president, lakini viti atakuwa nazo za magavana ziko na chama zingine. Na unajua mtu akiwa na chama ingine wanga ako very tricky to handle.
Ana to handle.
So lazima make sure amechukua viti na viti zichukuliwe na those who are popular, not those who are close to him, ama wale wanakaa karibu na ama wale wamekalia.
Ndio.
Kuna watu wako pale nje lakini ni wazuri kuliko wale ako na wao. Lakini unajua siasa sasa, yeye kuna wale anashinda pamoja na itakuwa na hiyo iko tu kwa ma MCAs, MPs, senator, governor and woman rep.
Na women rep.
Kwa hivyo hiyo maneno yote itakuwa, lakini lazima wafanye proper and transparent and no rigging nominations. Hiyo tu ndio itakuwa kitu ya muhimu. Ndio tuchague sasa watu, kama ni watu wa Machakos, tuchague wale tunataka. Wiper itakuwa imejisaidia sana kwa siasa.
Tukimalizia pale Ukambani, juzi katika mkutano wa Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, ama safari ambao wamekuwa nayo kutoka Machakos kuelekea Kitui, tumeona wengi wa viongozi wa Wiper hawakujitokeza pale. Tumeshuhudia kwamba wengi wa wabunge hawakuwemo, magavana kama wa Makueni, wa Kitui hatukuwashuhudia pale. Hili linaashiria nini?
Sasa hizo ni siasa zingine zinaendelea pale kwa ground. Na ndio nasema saa hizi, before Kalonzo moves out, he needs to put his house in order. His house in order. He needs to clean house. Na ukute hizo vitu hazi. Kwa siasa kuna watu fulani ukaa karibu na presidential candidate. Na sana sana wakiona sasa pahali amekaa, kuna watu wamemzunguka hivi. Na hao kazi yao ni kusukuma watu, kusukuma watu, na wanasukuma watu wa maana. Watu ukasirika sana. Hata si nimeona juzi sijui Kilei alifanya nini huyo wa Mwala.
Yes, Barclay Clay huyu Mwala,
Sijui niliona kulikuwa na shida pia ya Masi, kulikuwa na shida.
pale Masi.
So
Rais William Ruto anatarajiwa tarehe 20 mwezi huu katika sikukuu ya Mashujaa Day. Lakini wengi wa Wakamba pia wanahisi kwamba hawajawekwa katika ile nafasi ambalo labda limewekwa maeneo mengine katika nchi ya Kenya. Wanahisi kwamba kuna mambo bado hayajafanyika kama inavyofaa. Na tumeona seneta wa kaunti ya Kitui juzi katika huyo mkutano wa United Opposition akisema tunatarajia rais hapa nchini, hapa katika eneo la Ukambani Kitui, akikuja aje na majibu. Kwa nini wengine wetu walifutwa kazi? Kwa nini sisi hatupati maendeleo kama maeneo mengine? Kwa nini eneo la Ukambani liko na mambo na insecurity kwanza pale katika mpaka wa kaunti ya Kitui na eneo la Tana River? Na wengi wa Wakamba wakashangilia sana, wakasema ndio, haya ndio mambo ambayo tunangoja.
Kweli. Nakubaliana na Senator Enoch Wambua. Ni kweli tunatarajia majibu mengi kutoka kwa rais wetu na kwa sababu tunalipa ushuru kama kila Mkenya wote, na maendeleo Ukambani Muda kabisa.
Ndio. Aha. Ndio.
Sasa tuko third year, tunaona maendeleo hivi kidogo, lakini hakuna maendeleo ile you can say we deserve.
Mm. Mm.
Na Ukambani imeendelea kukaa nyuma sana kwa siasa.
Ndio.
Na unajua sana sana ni kwa sababu our presidential candidate in the opposition, Kalonzo Musyoka, has been in the opposition now for the last two terms.
Mm. Mhm.
Na hiyo pia ni mbaya sana kwa siasa, kwa sababu tunaonekana sisi ni watu wa opposition.
Mhm.
Na tunakubali msimamo yake wa siasa, kwa sababu kushinda ukipanda pande hii pande hii pande hii sio pia sio mzuri.
Mm.
Sasa ndio ana wakati wake mwema sasa wa kukuwa rais, ndio asaidie Kenya yote, sio tu Ukambani.
Ndio.
Na kama kuna vitu zilianzishwa Ukambani hazikumaliza, pia amalize.
Mm. Mm.
Sasa hii Shujaa Day ni wanafanyanga rotation kwa nchi, is a national day.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni national day sana sana sana, si mkutano wa siasa, lakini najua siasa lazima zitaingia.
Ndio. Mm.
Na uzuri wa national day na imepelekwa Kitui ni Kitui wamefaidika sana na kutengenezewa hiyo stadium.
Ndio.
Sasa hiyo pia si ni maendeleo hiyo? Hiyo tunakubali, na sisi tunataka rais akuje Ukambani for Mashujaa Day, tusherekee na yeye na atuambie pia sisi kama Wakamba atatusaidia haji katika hii miaka 2 3 imebaki, 2.5 imebaki, katika pande zote, kaunti zote tatu za Lower Eastern, sababu kuna mabarabara kwamba ile nimesema hapo, hiyo ya Kangundo Mwala, hiyo barabara kwa miaka mingi sana ingekuwa ilikuwa imeweka lami, lakini bado haijapata kuwekwa lami ya matama.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
So we are looking forward to the trip.
Mm.
Siasa lazima ziingie kidogo.
Mm.
Tunaomba akuje na vitu, lakini si za kusema, kwa sababu ni mara mingi tumesikia wanaenda wanafungua hii, wanaenda na matingatinga inaanza kufanya,
Mhm. Mhm.
2 months down the line
Hiyo imekwama.
imelojiwa, imekwama.
Mhm. Mm.
Tunataka na Kibaki alifanya kazi mzuri. Kibaki alikuwa akitoa any project imebajetiwa na pesa ziko na kazi inaendelea na inamalizika.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo naomba president asikue aonekane kama asemi ukweli.
Mm.
Akija Kitui kama anasema anafanya hivi, tuone ikifanyika.
Mhm.
Sisi tutashukuru kama Wakamba. Na ndio nimekuambia tu kitu moja, ako na nafasi mbili, either atarudi ama atarudi.
Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Kama hatarudi, ako na nafasi ya kurudi after 5 years, kwa sababu he is still very young.
Mm. Mhm. Yeah.
Na ile itamfanya arudi after the 5 years ni kama atakuwa amesaidia Wakenya hii 5 years.
Mm. Mm. Mm.
Mtu mwingine akuja aseme alikuwa afadhali, ndio sasa aweze kurudi.
Mhm.
Kwa hivyo naomba akija Kitui akuwe na hiyo anaona hiyo, kwa sababu hiyo pia itamsaidia.
Mhm. Ndio. Mm.
Na siasa sana sana sio wewe, pia ako na watoto.
Mm.
Labda yeye sio mwewe mwisho wa kukuwa president wa Kenya kutoka kwa hiyo familia yake, hata kuna watoto kama Kenyatta, wa President Kenyatta, our first president.
Mhm. Ndio.
Si Uhuru Kenyatta amekuwa president?
Mm. Alikuwa mtoto wake.
Na kwa nini? Sisi lazima tulikumbuka baba yake ndio tukafanya Uhuru president.
Mm.
Hata Ruto ana watoto, na kama umezaa usijione kama wewe ndio mwisho.
Mm. Mhm.
Pia mtoto wako anaweza kuwa president wa hii nchi, kwa sababu watu watakumbuka huyo, watachagua mtoto wako wakikukumbuka.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo maendeleo ni ya nchi yote, sio katika siasa.
Ndio.
Kama unachaguliwa kama rais, hata opposition, hata pande za opposition, they deserve leadership and they deserve development.
Mm. Mm.
So namuomba aangalie nchi, kwa sababu kila mtu wa Mkenya wote ulipa ushuru.
Mm.
Kwa hivyo namuomba aangalie, na akifika Kitui ajiangalie hivyo kama rais wa hii nchi, na kama sasa saizi amekaa, kila mtu anampenda kama rais wetu, na huwezi ukataja rais mwingine.
Mm. Ndio.
Kufika 2027 ndio sasa tutaenda kwa debe tuamue nani atakuwa rais, kama itakuwa yeye ama itakuwa Kalonzo Musyoka.
Mm. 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 Maneno yako ya mwisho kwa Wakenya na sana sana kwa wanarika.
Mi naomba Wakenya wakuwe na amani, watulivu, ndio tuone hii nchi yetu inaendelea. Like I said, the beginning of development starts with peace and stability.
Mm. Mhm. Mm.
Stability creates economic growth, and economic growth creates the country and increases the per capita of our citizens and makes the country better and makes our lives better.
Mhm.
And now we stop Circulating on the vicious circle of poverty. Unakulia mkono hii, unachukua na mkono, ina vicious circle of poverty. Mi naomba Wakenya waelewe na wajiangalie, na sana sana tukifika 2027 tuchague wale watu tunaona wanaweza tusaidia. Wana Gen Zs, mchukue kura na mchukue kura kwa wingi. Nyinyi ndio mko kwa shida ile kubwa sana na hamna makazi na mnaona vile Kenya mambo inaendelea. Kwa hivyo mchague mkiwa sasa na mnaangalia, na si msiangalie kupewa pesa ndio mchague. Muangalie mtu kiongozi ule anaweza na anaweza kuleta maendeleo na anaweza wasaidia ndio mpate makazi. Asanteni sana, naomba Mungu awabariki kwa kunipa hii nafasi, na tutakuwa pamoja na tutasaidiana.
Ndio.
Ya, nitakuja siku ingine ukiniita, nitakuja ndio tuongee maneno ingine ya siasa.
Nilikuwa nikuulize hilo, na shukran sana kwa muda wako. Pia si tunasema ni asante. Najua wenye jicho la siasa Kenya Digital News pia wamefurahia kuwa na kiongozi kama wewe. Wewe ni kiongozi wa nchi. Sasa hatukuchukulii kama kiongozi wa Kangundo tena, na tunatarajia kwamba tutafanya mengi kuendelea na mbele. Tunajua tukikuita tena tutakuwa na wewe tu hapa bado, tuweze kuangazia ni vipi tutasaidia Wakenya wetu kufanya maamuzi yaliyo sawa katika chaguzi zinazokuja, na sana sana wanarika ambao ni sisi ambao wanatutazama pale. Na shukran sana mtazamaji, mimi naitwa Nicholas Muthoka, tumekuwa naye Samuel Ojwang kama director kuhakikisha kwamba mambo imekwenda sawa hewani. Hadi wakati mwingine, tumeshukuru sana na tunakutakia yes, siku njema.
Thank you. Thank you, Muthoka, for having me and your team. Thank you so very much. I will come again if you call me.
Thank you.
Thank you too.
Siku njema.
Bye.